Uwanja.
Ndio.
Kwa hilo eneo analipata vipi? Ni kutokana na mawinga ambao walianza, mtu kama Musonda, lakini mtu kama Pacome upande wa kushoto tunajua ni dibla mzuri, ana uwezo kuokota mpira. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anatarajia kabisa Vitalo watakuja ku close down the space, watakaa kwenye low block, watazuia vizuri. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji wachezaji ambao watafanya movement bila mpira na unahitaji wachezaji ambao watakuwa wanafanya movement na mpira. Hii yote ni kuashiria kwamba mwalimu alikuwa anahitaji kuwa na wachezaji na sifa tofauti tofauti kwa ajili ya kuwafungua Vitalo. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona leo kwa Yanga ni kwamba kuna kitu anakifanya, tunasema kasi na muda. Wana kasi yao inaendana na muda, si kila muda wanakuwa na kasi ile ile ya hali ya juu. Kuna wakati wanakuwa down, ni kama wanawazubaisha wapinzani kwa maana kwamba wanahitaji wapinzani waachie space zaidi kwa ajili ya kupitisha ile mipira. Na kitu ambacho Gamondi anakihitaji, anahitaji wachezaji wake kuoperate nyuma mistari ya viungo wa ulinzi wa timu pinzani na mbele ya center back wa timu pinzani. Una Clatous Chota Chama ambaye leo kiuhalisia alipewa role ya kutawala ile zone ya mwisho ya mpinzani. Ni mzuri kwenye kucheza katika eneo hilo. Angalia watu wanasema ametoa assist 4 na amefunga goli moja, lakini kwangu mimi Clatous Chota Chama amehusika katika magoli yote sita kiza. Kuna goli ambalo hajatoa assist lakini ametengeneza chance. Tunasema ni chance created baada ya goli.
Ndo wanaita key pass.
Yeah, unapiga pasi ya muhimu ambayo inamrahisishia mtu ambaye anaenda kutoa pasi ya usaidizi wa goli.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni Young Africans ambayo of course haichukulii poa mchezo wa aina yoyote. Na kitu kingine ambacho natakiwa uelewe, rotation ambayo anaifanya Mwalimu Gamondi ni message ambayo anaituma kana kwamba mchezaji yoyote ambaye ana ushawishi kwenye uwanja wa mazoezi anaweza akaanza kwenye kikosi chake.
Anaweza akaanza.
Kwa hiyo so far Yanga ni tishio, na kuelekea mchezo ujao of course bado credit na wapa Young Africans.
We.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Unaamini Yanga na
Yanga wana timu ambayo inaweza ikashindana na timu yoyote barani Afrika.
Afrika
Kwa sasa.
Na kwa sasa. Na kitu ambacho uelewi, Yanga unaweza kawashinda tunasema tactics and strategy, kwa maana ya mbinu na mpango kazi wa mchezo, lakini usiwashinde vita ndani ya uwanja.
Mpango kazi.
Naposema vita namaanisha kuna vita nyingi zinaendelea ndani ya uwanja, kuwania mpira wa pili, kukimbia zaidi kuliko mpinzani wako, kumpa wakati mgumu mpinzani wako kukufungua. Hivyo ni vitu ambavyo Yanga anaweza akavifanya ndani ya dakika 90 na hata ndani ya dakika 120 za mchezo. Yanga wana kila aina ya mchezaji ambaye anafit katika kila aina ya system ambayo Mwalimu Gamondi anahitaji. Ukitaka fluidity, kwa maana timu iflow kucheza zaidi, utamwona Stephane Aziz Ki, utamwona Max, utamwona Pacome, utamwona Chama. Kuna wakati unahitaji timu ikae kwenye low block ikufanyia counter attack, utamwona Max, utamwona Clement, utamwona Musonda. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye sifa tofauti, na last week nilikuwa namwambia Shirafu hapa, quality Jessica, kwa maana ya ubora si kila kitu kwenye timu.
Ndio.
Lakini profile ni kila kitu ndani ya timu. Unaweza ukawa na wachezaji wengi wenye quality lakini wakawa na sifa ambazo hazishabiani na wakashindwa kukupa kitu bora. Kwa hiyo mwisho wa siku Young Africans wana wachezaji wengi ambao wana quality lakini ndani yake wana sifa ambazo zinawafanya wawe sehemu moja. Kwa hiyo ni faida kwa Mwalimu Gamondi. Ana uwezo leo akaenda kwenye back 3, kesho akaenda kwenye back 4, kesho akacheza na defensive midfield mmoja, kwa maana kiungo mkabaji mmoja na namba 10 wawili. Kuna Chama na Stefan. Ukihitaji namba 8 wawili unaweza ukacheza na Duke Abuya pamoja na Sure Boy yuko nje pale.
Sure Boy au Aucho.
Yeah, kwa hiyo mwisho siku option ni nyingi ndani ya uwanja. Kwa hiyo napata wakati mgumu kuiunderrate hii team kwa sababu kuna kitu anaonyesha na kuna matamanio anaonyesha na kuna sehemu anataka kufika.
Okay.
Okay.
Aha, na tukiachilia mbali hayo ambayo yote umeyazungumza hapo, approach ya mchezo jinsi ambavyo ilienda kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini tuliiona pia Vital O kwa siku ya leo mapema kabisa kabla ya kuruhusu goli, walikuwa wanaonyesha uhitaji wa mchezo na walikuwa wanaleta ushindani kiasi ambacho kilipelekea mchezo kuchangamka na kuonekana ukienda haraka haraka, kitu ambacho kilikuja kubadilika baada ya kadi nyekundu ambayo ilienda kutokea, na kadi ambayo ilikuwa imepatikana katika mazingira ambayo unaweza kusema yanachekesha au yanashangaza. Yote yanawezekana kwa sababu timu tayari iko nyuma. Ya ishatanguliwa magoli 4. Kulikuwa kuna haja ya kile ambacho alikifanya mchezaji wa Vital O kudaka mpira, yani kugeuka kipa wakati yeye sio kipa. Ashraf.
Niseme kwamba ni kama inafurahisha kwa sababu hakuwa na sababu yoyote ya kufanya vile, na nina mashaka na mentality yake yule mchezaji kwa sababu of course ni kwa sababu gani ange accept kwamba goli liingie, kwa sababu alichokuwa anakifanya alikuwa anajua kwamba nitaenda kupokea red card, then itapigwa penalty.
Asa ushujaa kama wa Luis Suarez.
Inategemea kwenye mazingira gani. Unajua yule, yes, of course.
Yaani mmeshapigwa 4 afu tena unaleta ushujaa kweli?
Sasa ndo hapo ambapo kitu ambacho mimi naona kama kinachekesha.
Yes, sasa unajua Jessica, kitu ambacho amekifanya ndio maana nikasema kwamba nina mashaka na mentality yake.
Yaani kichwani kwamba kama yuko sawa.
Of course, sasa yes, ndo nisikilize Rich.
Kisaikolojia ikoje hiyo Ashraf? Ndio.
Unajua ili uweze kushinda mchezo wa mpira wa miguu kuna vitu ambavyo vinatakiwa vikae sawa. Kitu cha kwanza tunasema ni mentality, akili ya wachezaji ambao uko nao, lakini pia tunakuja kuangalia physique, manake utimamu wa mwili. Baada ya hapo tunaangalia technical, manake technical bench, then tunakuja kuangalia tactical, kwa maana mbinu za mwalimu. Kwa hiyo Yanga wamenufaika kwenye hayo maeneo yote.
Hamna gepu hata sehemu moja yani.
Nisikilize Rich. Tactical wanaye mtaalamu Gamondi na Musa Ndao, walimu ambao wanajua namna za kuziendea mechi tofauti tofauti.
Ehe.
Lakini tukija kwenye bench pia wanao wachezaji ambao wanaweza kucope na mazingira yoyote yale. Yaani okay, tunaenda kucheza na Giant, tunafanyaje? Hii mechi tunatakiwa kukubali kuwa nyuma, wachezaji wanakubali hicho kitu. Lakini pia ukiangalia kwenye physique, manake utimamu wa mwili, tumekuwa tukisifia Yanga kwamba ni timu ambayo inaweza kucheza kwa intensity ile ile kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unamalizika, kitu ambacho huwa wanahabiti wachezaji wengine. Tukija kuangalia kwenye utimamu wa akili, niliwahi kumuuliza mchezaji mmoja hivi kwamba kuna mtu huwa anawafanyia counseling wachezaji, kwa maana ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga maturity yao ni kubwa sana, kwa maana ya utimamu wa akili. Ndio maana unaona mchezaji ambaye anaanza na mchezaji ambaye yuko sababu wanaweza wakawa wanatofautiana uwezo, lakini kuna kitu kinaitwa acceptance, maana yake kukubali kwamba okay, mimi ni Chama, siwezi kuwa Pacome. Mimi nitafanya majukumu yangu kama Chama, Pacome atafanya majukumu yake kama Pacome.
Kama Pacome.
Pacome.
Sawa eh?
Yeah.
Lakini mantiki ni kwamba tunaipambania nembo ya Yanga, kitu ambacho kama hauko vizuri psychologically utataka kucompete, kushow kwamba okay, na mimi naweza kufanya kitu kama hichi.
Na mimi naweza kuwa kama fulani.
Mwisho wa siku mnatoka kwenye lengo la mwalimu, kila mtu anataka kuonyesha ubora wake. So nani anaifanya hiyo kazi? Maanake kuna mtaalamu ambaye anawaaminisha kwamba hii inanikumbusha kitu kimoja, tutolee mfano wakati Manchester United wanaenda kucheza fainali 2008 dhidi
Yeah.
Ya Chelsea.
Ya Chelsea.
ya Chelsea, ilikuwa ni Russia, si ndio?
Yeah, ilikuwa Russia. Yes.
Moscow, si ndio?
Yeah.
Aliingia kwenye dressing room Sir Alex Ferguson akawaambia hii mechi tumeshinda, wakati bado masaa 4 mbele hivi.
Mechi haijaisha, hata kwanza haijaanza.
Watu mechi haijachezwa hiyo.
Masaa 4 kabla ya mchezo.
Of course, yeah, watu Patrice Evra akawa anashangaa tumeshindaje na hatujacheza?
Wewe unasemaje?
Wakati huo vibe ni kubwa huko nje. Sasa alichowaambia kwamba Joseph Mpaki umetoka Korea, Patrice Evra umetoka Ufaransa, si ndio? Cristiano umetoka Ureno.